Manara TV hapa tumekutana na moja ya watangazaji wa kongwe ambao wamewahi kufanya kazi na Steven Mdoe ama DJ Steve B. Huyu atazungumza kidogo kwa wewe ambaye ulikuwa humjui DJ Steve B. Alikuwa ni mtu wa aina gani kazini, alikuwa na behave vipi na kazi zake mpaka zikawa nzuri na legacy yake ikawepo mpaka leo. Huyu hapa Masoud Kipanya. Masudi, heshima yako.
Asante, mambo vipi?
Poa. Tumefika hapa leo katika viwanja vya Leaders, tumekuja kutoa salamu za mwisho kwa ndugu yetu marehemu Steven Mdoe. Wewe ni moja kati ya watangazaji ambao wamewahi kufanya naye kazi pale Clouds. Steve alikuwa ni mtu wa aina gani?
Swali gumu kidogo kwa sababu unajua kila mtu ana namna yake ya kumwelezea mtu, lakini nakumbuka leo asubuhi nilikuwa navuta picha kwa sababu Steve of course nilimpokea, alitukuta Clouds, lakini baadaye kuna wakati mwenyewe akaamua akatoka Clouds. Kwa hiyo muda mrefu sana hatukuwa huku, mwishoni sikuwa naye. Kwa hiyo nilikuwa na wakati baada ya kutokea msiba, nakumbuka leo asubuhi nilikuwa navuta picha Steve alikuwa mtu wa namna gani. Of course mwisho wa siku huwa tunazungumza vitu vizuri, na kweli sina kitu kibaya ambacho ninakikumbuka cha Steve, pamoja na kwamba sikuwa DJ, lakini nilikuwa ni mtangazaji ambaye nimefanya naye kazi. Mtu mmoja alikuwa cool, sikuwahi kumuona Steve amegombana na mtu, sababu sisi huwa tunasuguana binadamu, lakini sikuwahi kumuona Steve anagombana na mtu, yani kwenye eneo lake la kazi, ma DJ kuoneana wivu na nini, sikuwahi kumuona hivyo. Nilikuwa namuona ni mtu ambaye namuona kama msaada kwa ma DJ wengine, hasa wale ambao walikuwa wanakuja. Ndio Steve ambaye namjua, pengine labda sikuwahi kukaa naye kwenye kila ukona, kwenye kila uchochoro, lakini Steve namjua mimi ni Steve ambaye ukikutana naye, bro vipi, umeelewa eh? Nilisononeka alipokuja kupata, kwa sababu ndio binadamu, huku mwishoni alipopata maradhi, umeelewa, lakini ndio tumeumbiwa sisi mambo yote hayo. Kwa hiyo Steve alikuwa ni mtu ambaye, kwa Steve namjua mimi ni mtu ambaye sikuwahi kumshuhudia anazozana au anabishana na mtu, iwe ni ishu ya kazi ama maisha ya kawaida tu.
Okay, DJ Steve B ni mtu ambaye watu wengi walikuwa hamjui hapa. Kama ulivyosema, kuna muda ilifika akaondoka Clouds, lakini kama unavyojua upande wa radio mtu anaweza akawa anakuwa famous lakini hafahamiki sura yake. Watu walipokuja kuona sura ya DJ Steve B wengi walizungumza mengi, na kama ulivyozungumza hapa alikuwa ni mtu wa watu. Lakini kwa upande wa Bongo Flava, wewe kama mtangazaji, mchango wake kwa upande wa Bongo Flava ulikuwa unauonaje?
Mkubwa, kwa sababu kumbuka Steve amefanya kazi zama ambazo Bongo Flava ndio ilikuwa inaanza. Nikisema inaanza maana yake ni kwamba nyimbo ambazo zinatawala ni nyimbo za nje, alafu kidogo kidogo nyimbo za ndani ndo zinaingia. Kwa hiyo kwa hao ma DJ, kitendo cha wao kuziweka kwenye playlist nyimbo za ndani Bongo Flava zilisaidia sana kutangaza muziki wa Bongo Flava, na nataka kuamini ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Steve ameplay part kubwa sana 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 kabisa kwenye hiki ambacho leo nakiona. Unaweza ukaingia sehemu kwa saa nzima au redio ukaisikiliza masaa mawili husikii wimbo wa nje. Umeelewa? Maana yake ni kwamba misingi ilitengenezwa na watu kama kina Steve na ma DJ wengine wengine. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana kwenye Bongo Flava, sana kabisa.
Okay, nikushukuru kaka Masoud. Ni machache umeweza kuongea kuhusu Steve B, lakini kidogo kuna watu ambao hawajui ratiba ya leo itakuwaje. Wewe kama mtu wa karibu na mtu wa Clouds, tumeona ni watu ambao mmeweza kuratibu hichi kitu kidogo, ratiba ya leo imekaaje?
Nitaiweka kijumla kwa sababu utaratibu of course nadhani ingewezekana kabisa kutoka nyumbani na kwenda kwenye makaburi, lakini kwa sababu ya nafasi ya Steve kwenye jamii yetu, kwenye eneo la muziki, kwenye eneo la media, vyombo vya habari, ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wakimsikia. Kwa hiyo ikatengenezwa hii fursa ya watu kuweza kuja na kutoa heshima zao za mwisho kwa Steve, lakini pia kuonyesha mshikamano kwa familia, kwa sababu familia itakuwepo hapa, kwamba tuko naye, na hata ukiangalia zoezi zima La utaratibu wa mambo mengi ambayo yamefanyika pamoja na familia ina uwezo wa kufanya, lakini sehemu kubwa sana imefanywa na washikaji. Umeelewa, kina John Dilinga, DJ JD na ma DJ wengine wa Clouds na Clouds na watu wengine wengine. Kwa hiyo pia kutengeneza kuionyesha familia kwamba kwa mfano kwa Clouds Steve hakuwa tena mfanyakazi, lakini Clouds imeendelea kuplay part alipokuwa anaumwa, na leo inasaidiana na ma DJ wengine kuweka hilo. Kwa hiyo kuna utaratibu hapa ambao utafanyika, alafu tena kwenye saa 8 hivi ndiko ambako tutaelekea makaburini. Kwa hiyo kwa hapa ni taratibu zile za kawaida kabisa ambazo zitahusisha masuala ya misa na kutoa heshima za mwisho.
Basi sawa, nikushukuru. Huyo ni Masoud Kipanya, mtangazaji wa Clouds ambaye pia umesikia aliwahi kufanya kazi na Steve Mdoe ama DJ Steve B. Baki na Manara TV, tutazidi kukuletea matukio tofauti na watu tofauti ambao walikuwa ni familia ya Steve B.